Hit them up with this one.
Kama ulidhani kwa kitendo ambacho alikifanya msanii Burna Boy miezi kadhaa iliyopita kujitapa kuwa yeye ndio msanii pekee kutokea Afrika ambaye anaongozwa kwa kulipwa mkwanja mrefu sana kupitia muziki kuliko msanii yoyote kwenye historia ya kimuziki kwa hapa Afrika, na kumaanisha kwamba amewamake wasanii wenzake magiant kama Wizkid pamoja na Davido, na hizi ni jabs ambazo alikuwa akizurusha kupitia Twitter na kuishia hapo. Alipokuwa live akasema kabisa yeye ndio msanii ambaye analipwa mkwanja mrefu sana kwenye muziki, akimaanisha endorsement deals, matamasha na mambo mengine yote ambayo yanahusisha muziki, na pia akawatishia mashabiki ya kuwa ana mafanikio makubwa sana kimuziki ukilinganisha na Davido pamoja na Wizkid ukiwajumuisha kwa pamoja. Yani sio kwamba ukimchukua Wizkid pekee ukafanya comparison na Burna Boy ama Davido ukafanya comparison na Burna Boy. Hapo yeye alimaanisha kwamba ukiyachukua mafanikio ya Davido pamoja na Wizkid kiujumla, upande wa kutengeneza pesa, upande wa muziki, yeye amewakimbiza na yupo makilomita na kuishia hapo. Akasema kuwa ikitokea amemzingua, yani kumjibu kwamba wao ndio wanatengeneza mkwanja mrefu, basi atatoa siri ya kiasi cha pesa ambacho wamekuwa kilipwa wasanii hao, yani Wizkid pamoja na Davido kwenye shows. So kutokana na hiki ambacho alikifanya, wengi walidhani ya kwamba huenda kwa sasa hatakuwa na ukaribu mkubwa tena na Wizkid ambaye wamekuwa ni marafiki wakubwa sana kwa muda, na kuna baadhi ya kazi za kimuziki wamekwisha kushirikiana. Ballon d'Or, latest single ambayo ilitoka kipindi cha nyuma, Burna Boy alimshirikisha Wizkid, lakini Wizkid kupitia Made in Lagos album alimshirikisha Burna Boy kupitia single inaitwa Ginger. So haijishi hapo, pia tuliona pia hata kupitia Made in Lagos Tour O2 Arena, msanii Burna Boy alipanda on stage na kumpa mashabiki, yani kumpa support Wizkid. Lakini pia kuelekea kuanza mwaka huu 2022 tuliona alitangaza rasmi ya kwamba kwa sasa hana tatizo lolote kabisa na msanii Davido, wapo sawa kupush muziki wa Nigeria. So positivity tukaiona kati ya wasanii hawa watatu, tofauti na ambavyo ilikuwa mwanzo. Na kwa hiki ambacho sasa alikuwa amekifanya kuwatishia wasanii wenzake, yani hao Wizkid pamoja na Davido, kwamba anawamake upande wa kutengeneza mkwanja, kuingiza mkwanja mrefu kupitia muziki, ikaaminika wazi kwamba hakuna ukaribu tena, lakini imekuwa ni tofauti, na hii ni kutokana tu na video hii ambayo kwa sasa imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha msanii Burna Boy pamoja na Wizkid waliokutana huko nchini Marekani, Los Angeles, katika eneo liitwalo Venice kwenye fashion show ya kampuni kubwa mavazi pamoja na mitindo ya Dior. So Wizkid pamoja na Burna Boy walipokutana ikawa tu ni amani kati ya wawili hawa, na wakaonekana kuwa watu wenye furaha, wanakumbatiana. Kuna muda kama wakawa wananong'onezana kutokana na sehemu ambayo walikuwa wanakula bata, mziki kusikika kwa nguvu na kuonesha wazi kwamba hakuna tatizo kati ya wawili hawa, tofauti na mwanzo ambavyo ilikuwa ikidhaniwa ya kwamba watatu hawa Burna Boy, Davido, Wizkid hawatakuwa sawa tena, na hii ni kutokana tu na kile ambacho alikifanya msanii Burna Boy. Tazama video hii na kisha shusha comment yako kibepawi na kila kitu kiwe safi. Tadhani Sufia Mwanza is mean mine, Jan Man.